Kubwa sana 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 sana, na anayemtafuta kwa bidii atamuona. Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa haya ili usiwe wa kawaida, kwa sababu ulichoumbiwa ndani yako sio kawaida. Yani wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kuendelea kuteseka kwenye kazi, wewe sio wa kuendelea kuteseka kwenye maisha, wewe sio wa kuendelea kuteseka kwenye ndoa, wewe haupaswi kuendelea kuteseka kwenye mahusiano, haupaswi kuendelea kuteseka kwenye afya, sijui kwenye uzao, kwenye masomo, sehemu yoyote ambayo umekuwa ukipata tabu, haukupaswa kuwa hivyo. Yani haujaumbwa kupitia hizo changamoto, haujaumbwa kubaki kwenye hayo magumu ambayo umeendelea kulia nyakati zote na unajikuta kama hauoni msaada. Hapana, sio kwamba msaada haupo. Kuna nguvu za adui ambazo zimekufunika hata usiyajue maarifa ambayo ulipaswa kuyajua, kwa sababu tunaponywa kutokana na maarifa. Neno la Mungu linasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Unajua kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo utalijua neno la Mungu na neno la Mungu litakuweka huru, na utakuwa huru kwenye vifungo vyote vya adui, utakuwa huru kwenye kazi yako, utakuwa huru kwenye biashara, utakuwa huru kwa watoto, utakuwa huru kwenye uzao, utakuwa huru kwenye mahusiano, kwenye afya na sehemu nyingine yoyote ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Kwanza kabla ya yote, hakikisha unaponya ufahamu wako, kwa sababu chochote ambacho kinakutana na maisha yako ama kinatokea kwenye maisha yako kinaanzia kwenye ufahamu. The way you think, namna ambavyo umekuwa ukifikiri, umekuwa ukitafakari, ndo hivyo vitu ambavyo unakuwa unavipokea kwenye maisha yako. Kuna watu wamekuwa wakiwaza tu kushindwa, wanawaza tu kwamba huu ugonjwa sidhani kama nitapona, hii hali sijui kama nitafanikisha. Yani wamekuwa wakiwaza hivyo. Ukweli ni kwamba hautafanikiwa kwa kuendelea kuwaza hivyo, hautapona kwa kuendelea kuwaza hivyo, hautafanikiwa kwenye biashara, kwenye kazi kwa kuendelea kuwaza hivyo, hautaingia kwenye ndoa kwa kuendelea kuwaza hivyo, na ndoa yako haitapona kabisa kama utaendelea kuwaza negative. Ukiendelea kuwaza negative hautafanikiwa. Hakikisha mtu wa Mungu unabadilisha mtazamo wako, kwa sababu neno la Mungu li kweli kabisa. Kwenye Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua, for I know the plan I have for you. Anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Na ni mawazo ya aina gani? Anasema ni mawazo ya amani. So kama tunawaziwa mawazo ya amani na Mungu, kwa nini sisi tujiwazie mawazo mabaya? Kama Mungu anatuwazia mawazo mazuri ya kutupa tumaini, kwa nini sisi tujiwazie mawazo ya kushindwa? Kama Mungu anatuwazia mawazo ya kutuponya kwenye magonjwa ambayo tuko nayo, kwa nini sisi tuwaze kwamba tutakufa na haya magonjwa? Kama Mungu anatuwazia mawazo ya kutupa kazi, kutufanikisha kwenye kazi za mikono kama alivyoahidi kwenye neno lake, kwa nini sisi tuendelee kuhisi kwamba hatuna elimu nzuri, hatuna connection na watu, kwa hiyo hatuwezi kupata kazi? Kama Mungu alisema atatufanikisha zaidi hata kwenye biashara zetu tunazofanya, kwa nini sisi kwa sababu tu hatuna pesa za mtaji au hatuna namna ya kupata wateja, basi tunahisi kwamba tutaendelea kufilisika na hatutapata mafanikio yoyote kwenye biashara? Kama Mungu anatuwazia mema, kwa nini sisi tunajiwazia mabaya? Kama Mungu aliye juu na aliye mtakatifu sana na anayetusaidia kwa mazingira yote anatuwazia mema, anasema ninawawazia mema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Okay, anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Unaelewa vizuri mstari wa 12 na kuendelea, mtakwenda na kuomba nami nitawasikiliza mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Unaelewa vizuri, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anasema atatusikiliza tutakaposogea mbele za Mungu na kuomba. Kuna vitu vingi sana tunaendelea kumhitaji Mungu afanye, lakini kikubwa zaidi ambacho nataka tukiombee pia siku ya leo, ambacho nataka pia ukiombee, kwa sababu kuna mahitaji mengi of course unayo, najua ni lazima tuyasogeze mbele za Mungu. Kuna watu wana shida nyingi sana, wamekuwa wakipiga simu, akituma message, lakini kitu ambacho nataka tukitibu kwa maombi ya usiku wa leo, kitu ambacho nataka tukiponye kabisa, na iko damu ya Yesu ambayo tunakwenda kuitumia usiku huu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu yenye uwezo wa kuponya na kusafisha kila aina ya takataka kwenye ufahamu wako. Mungu akusaidie sana, ufahamu wako uweze kuponyeka, ufahamu wako uweze kuelewa mambo ya kimungu, ufahamu wako uweze kupokea mambo ya kimungu, ufahamu wako uweze kukutana na Mungu mwenyewe. Baada ya kuponywa kwa ufahamu wako, ni rahisi sana Mungu kuanza kuachilia nguvu zake, ni rahisi sana Mungu kuanza kuachilia uponyaji, kuanza kuachilia kibali, kwa sababu tayari akili yako imeshafunguliwa. Unajua, kabla ya kitu kutendeka kwenye maisha yako, adui huwa anakamata sana ufahamu. Adui anakamata ufahamu, na akikamata ufahamu utajikuta haufikirii mambo ya Mungu, unafikiria mambo ya adui, unafikiria mambo ya ulimwengu huu, haufikirii mambo ya Mungu. Adui akikamata ufahamu ataona hauwezi kupiga hatua yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hauna msaada wote wa duniani, hakuna mtu anaweza kukushika mkono. Adui anapokamata ufahamu unajiona kabisa wewe ni dhaifu, hauwezi kupata kazi, wewe hauwezi kufanikiwa kwenye biashara yako. Adui anapokamata ufahamu unajikuta kabisa wewe hauwezi kupona, hauwezi kusaidia wengine, hauwezi kuendelea mbele, hauwezi kusimama kwenye kusudi lako. Adui anapokamata Fahamu. Kwa hiyo watu wengi sana wamekamatwa fahamu zao, na wamekamatwa kwa kiwango kikubwa sana, wanajikuta hawawezi kabisa kuendelea mbele, hawawezi kupata msaada. Kumbe ni uongo kabisa, hizo ni hila za adui. Neno la Mungu linasema maana hatukosi kuzijua. Mungu ametusaidia, tumezijua hila za adui, tumejua mipango ya adui kwamba yeye analeta maovu, analeta maharibifu kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuua na kuharibu kabisa. Lakini tunashukuru neno la Mungu kwa sababu lilikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe na hoteli. Iko mistari mingi ambayo nilitamani tuendelee kuisoma katika neno la Mungu, lakini naona tumekamilisha hapo. Roho Mtakatifu naona ametupeleka katika kufahamu swala zima la maarifa ya kimungu, namna gani tunaweza tukayaweka ama tukaya-apply kwenye fahamu zetu ili tuweze kufunguka kuanzia kwenye ufahamu. Na tunapofunguka kuanzia kwenye ufahamu itakuwa rahisi sana Mungu kutenda. Leo tunaombea ufahamu wetu, tunaombea akili zetu, tunaombea maarifa yetu, tunaombea vitu ambavyo vimekuwa vikiingia katika akili yetu, kama vimekuwa vikituzuia sisi kumjua Mungu, vimekuwa vikituzuia sisi kumfahamu Mungu ama kupiga hatua, vinakwenda kukoma siku ya leo, na kuanzia sasa tunaenda kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Jiandae mtu wa Mungu, tunakwenda kuomba kwa kiwango kikubwa tukiamini kabisa kwamba Mungu hatakaa kimya katika haya maombi. Karibu katika maombi, mtu wa Mungu.
Haleluya. Majira haya tunapokwenda kumwabudu Bwana, jiweke tayari ukijua ya kuwa yote pale alipo Bwana yanawezekana. Na sasa yote yanakwenda kuwezekana.
Ninakushukuru Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Tunazo kila sababu za kusema asante kwa sababu hata mioyo yetu ina shukurani. Tunakushukuru kwa sababu ziko hatua ambazo unatupigisha Bwana, tunaona ni wewe. Kuna mahali tulikwama, kuna mahali tulifika, kuna mahali tuliishia hapo, lakini Bwana kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kuna namna umetusaidia. Wewe uliyenyosha mkono kwa Petro Bwana ukamuokoa katika mawimbi, ndio wewe ambaye Bwana umeendelea kutusaidia, umetuepusha na kila aina ya baya. Asante kwa ajili ya kuikamilisha siku ya leo, maana sio kwa akili zetu, sio kwamba tuliendesha magari vizuri, sio kwamba tulitumia madereva wazuri, sio kwamba tulikaa mazingira mazuri Bwana, lakini hapana, vyote hivi ni wewe umetusaidia, umetulinda. Adui amekuwa bize nyakati zote, anasema anamtafuta mtu ili ammeze. Bwana, tumekuwa tukiandamwa sana na adui, tumekuwa tukiandamwa na nguvu za adui. Iko mitego mbalimbali ambayo imewekwa Bwana, lakini kwa rehema zako, kwa msaada wako, wewe uliyesema unaachilia ulinzi mkamilifu kwa ajili ya mtu wako, uliyesema unaachilia mlinzi mkamilifu Bwana, asante kwa malaika zako ambao nyakati zote wamekuwa zamu, nyakati zote wamekuwa bize kwa ajili ya kulinda watu wako. Ninazo kila sababu za kukushukuru kwa ajili ya kila mmoja kwenye hii madhabahu. Ninasema asante kwa maelfu ya kila mmoja ambaye amekuwa bize Bwana kukuamini wewe, ambaye amekuwa bize Bwana kuitafuta kweli yako. Asante kwa sababu kwa kila mmoja aliye chini ya hii madhabahu umemfunika kwa wigo wako Bwana, hakuna baya litakalompata. Ninasema asante kwa kila mmoja Bwana. Tunakuja na mioyo yetu ya shukrani Bwana, nasi tunaungama mbele zako. Huenda kuna vitu tumetenda, huenda kuna mambo tumefanya Bwana ambayo yako kinyume na mapenzi yako. Turehemu Bwana, naomba ukatusamehe, ukatuoshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, tukafae na tukawe safi mbele zako. Huenda kupitia mawazo yetu Bwana kuna vitu tumeviingiza katika fahamu zetu, kuna mambo tumeyawaza katika fahamu zetu, na kupitia mawazo hayo Bwana yametuweka mbali na uwepo wako. Tunajua kwamba uweponi mwako kuna amani, uweponi mwako kuna majibu yetu, uweponi mwako kuna kibali chako, lakini fahamu zetu zimebeba maovu, fahamu zetu zimebeba kushindwa, fahamu zetu zimebeba kuanguka, fahamu zetu zimebeba kufeli. Baba, katika jina lako takatifu ninaombea fahamu za watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu na ikaoshe fahamu zetu, damu ya Yesu na ikasafishe fahamu zetu. Huenda kwa mawazo yetu Bwana yametufanya tuwe mbali na wewe, kwa mawazo yetu Bwana yametufanya tutoke katika uwepo wako, kwa mawazo tunayowaza yametufanya tuende mbali na neema yako. Lakini Bwana, usiku wa leo tunarudi Bwana, usiku wa leo tunarudi na mawazo yetu Bwana, maana unakwenda kujaza fikra zako, unakwenda kujaza neno lako. Neno lako linasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisikutende dhambi Mungu wangu. Kupitia neno ambalo tutaliweka ndani yetu Bwana, tutaendelea kuishi salama, fahamu zetu zitakuwa imara, tutaendelea kuwaza ya Mungu, tutaendelea kuwaza neema, tutaendelea kuwaza kibali, tutawaza ushindi, tutawaza mafanikio katika Kristo. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo inaosha kila aina ya baya na ovu ambalo lilifungwa na nguvu za giza katika fahamu zetu, katika jina la Yesu. Fahamu zilizochukuliwa, fahamu zilizowekwa makaburini, fahamu zilizoshikwa na adui, fahamu zilizofungwa kwenye minyororo, wasitambue kweli ya Mungu, wasitambue uwezo wa Mungu, wasitambue mamlaka ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba kutoka madhabahuni, moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa jina lako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo, unakomboa watoto wako Bwana, unaweka huru watoto wako usiku huu, unakomboa fahamu zao zilizoshikiliwa makaburini, zilizozikwa mahali, katika jina la Yesu tunazikomboa kwa damu ya Yesu, tunazikomboa kwa damu ya Yesu, tunazikomboa kwa damu Ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ya fadhili zako, maana ni za milele. Mfalme wa amani, unawakomboa watoto wako, unatuma moto kutoka mbinguni na kuteketeza nguvu za adui, na kuteketeza mikakati ya adui, na kuteketeza mipango ya adui ambayo ilipangwa kwenye fahamu za mtoto huyu, ambayo ilipangwa kwenye ndoa hii na kupelekea ndoa kuharibika. Fahamu zilizoharibika Bwana na hata kupoteza kazi, fahamu zilizoharibiwa Bwana na ndoa kuharibika, fahamu zilizoharibiwa Bwana na afya kuzorota, maana vyote vinaanzia kwenye fahamu. Baba, unakomboa fahamu zetu, utarejesha afya zetu Bwana kwa kukomboa fahamu zetu, utarejesha ndoa zetu kwa kukomboa fahamu zetu, utarejesha kazi na biashara kwa kukomboa fahamu zetu, utarejesha uzao wetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila mmoja aliyeshiriki nguvu za giza, kama ni yeye, kama ni mababu na mabibi na wazazi, katika jina la Yesu ninamkomboa kwa damu ya Yesu. Hakuna mnyororo utakaoendelea kufuatilia hiki kizazi, katika jina la Yesu ninamkomboa, maana amekuja katika madhabahu yako, atakuwa huru na atakuwa huru kweli kweli. Atakuwa huru kwa sababu utamkomboa kwa damu yako, maana damu yako ina ukombozi, damu yako inanena mema, damu yako inanena ushindi, damu yako inanena kibali, damu yako inanena kufunguliwa, katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu. Asante kwa kibali chako, asante kwa malaika zako wanaoendelea kupita na kutenda. Wako watu unaowafungua fahamu zao, wako watu unawatengeneza akili zao, maana akili zingine zilichukuliwa na adui. Wako watu unatengeneza, kuna watoto ambao wako mashuleni na fahamu zao zimechukuliwa na adui. Baba, katika jina la Yesu ninawaweka wakfu mbele zako Baba, katika jina la Yesu unakwenda kuwakomboa watoto, watoto waliochukuliwa fahamu zao, watoto waliochukuliwa nyota zao, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Fahamu zilizochukuliwa za wababa kwenye ndoa, fahamu zilizochukuliwa za wamama kwenye ndoa, za watu mashuleni, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanashindwa kufikia malengo yao, ndoto zao wanashindwa kuzifikia kwa sababu adui ameteka fahamu, kwa sababu adui ameshika akili. Kwa jina la Yesu Kristo hakuna hata mmoja atakayepotea, hakuna hata mmoja atakayekwama, maana neema ya Yesu ni kubwa, maana neema ya Yesu ni kubwa. Neema ya Yesu inaachilia ukombozi, inaachilia ukombozi kwenye maisha yetu, inaachilia ukombozi kwa kila mmoja anayesikiliza maombi haya. Baba, katika jina lako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Hakikisha unazingatia na unaweza hata ukarudia na kurudia na kurudia haya maombi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho tunakitamani ni kupata mpenyo, ni kupata kufunguliwa katika fahamu zako, na baada ya hapo utauona ukuu wa Mungu, utaona Mungu anavyotenda, utaona Mungu anavyoweza kukusaidia katika maisha yako. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Umebarikiwa na Bwana Yesu. Shalom.